Bwana, tupo katika chuo kikuu cha St. Augustine ambapo leo hii inafanyika stage play kwa maana ya wanafunzi wa mwaka wa tatu walio specialize katika masomo ya broadcast walikuwa wanafanya igizo pale jukwaani, lakini nimebahatika kukutana na mmoja kati ya waigizaji ambaye labda angetueleza nini hasa kile ambacho wamekifanya siku ya leo. Bwana, habari yako?
Salama.
Kwa majina yako?
Kwa jina naitwa Ramadhani Mrisho Gobeka.
Ramadhani, ulikuwa ni miongoni mwa wahusika pale, labda ungeweza kutueleza kwa uchache igizo lenu kwa lina maana gani?
Okay, kwa ufupi nimecheza kama Bwana Zuberi, Bwana Shehe ambaye ni mjanja mjanja sana katika stage play yetu hiyo ambayo inatambulika kwa jina la Ghamu. Na katika stage play yetu dhima kubwa ya kuonyesha katika jamii kwamba watu wasikope ovyo ovyo, tuepuke sana madeni, maana madeni ndio yanaweza kapelekea mtu kujinyonga au mtu kuonekana na watu wanaanza kukutafuta kujua tatizo ni nini, chanzo madeni. Kwa hiyo dhima kubwa ya stage play yetu ni kuonyesha namna gani vijana waepukane na mikopo, madeni, kausha damu. Hiyo ndio dhima kubwa sana.
Unahisi mmefanikiwa kwa kiasi gani kuonesha hiko ambacho umekuwa ukizungumza hapo?
Alhamdulillah, kwenye tamthilia yetu ya stage, I mean stage play yetu hii ya Ghamu tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwanza kabisa ni msimu wa saba. Kwa hiyo msimu wa saba wa stage play. Kwa hiyo sasa kwa mahakika tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kama unavyoona jukwaa linaitika, kelele, shangwe za kutosha, nahisi umewepo na umeona. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na ni jambo la kheri sana.
Tuambie namna gani tunaweza tukapata mchezo huu ambao leo umeigiza jukwaani. Kwa mtu ambaye anatamani labda aweze kufuatilia zaidi, anaweza akafanya vipi namna ya kuupata, kwa sababu tayari ulikusha kuwa imeshafanywa kazi, maana imesharekodiwa, si ndio? Mtu anapataje?
Ya, sasa mamlaka husika ipo, labda naweza tu nikasema kwa namna fulani ilikuwa inachukuliwa live. I mean saizi iko live YouTube. Kwa hiyo then ikishamaliza kuwa live, ambao watakuwa hawajapata fursa ya kufika wataangalia ambayo ni recorded tayari YouTube. Kwa hiyo na channel ya Sauti TV, ukiingia tu YouTube unaikuta tamthilia yetu.
Nataka tumalize kwa neno lako, walau nieleze kwa uchache katika tasnia hii ya uigizaji nini ambacho unakiona?
Kwanza kabisa mimi sija specialize mass, I mean broadcast, mimi niko marketing, lakini ni kwa general ni wanafunzi wa mass communication mwaka wa tatu.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja kuwapa support wanangu, kwa hiyo najiona nafasi kubwa sana kwa sababu toka mwaka sio ya kwanza mwaka huu, nimeshiriki mwaka jana na mwaka juzi pia. Kwa hiyo
Natamani uongelee zaidi tasnia ya uigizaji unavyoitazama.
kwa sasa tunapoelekea au kwa mimi ninavyoelekea, Mungu akijalia inshallah naweza nikapata chochote kitu katika nafasi fulani. Kwa hiyo ni matumaini yangu Mungu ajalie tu katika hilo.
Nikushukuru sana.
Shukrani sana.